Tuombe. E Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunakuomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhila zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa wapendwa, inafuata sala maalum ya kumwombea rais wetu. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa nikuombe usogee hapa mbele. E Mungu Baba Mwenyezi, mbele yako ni mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tunakushukuru wewe Mwenyezi kwa uwepo wake duniani. Pia tunakushukuru kwa kumjalia vipaji vingi, uwezo mkubwa, muono mkubwa na ubunifu wa hali ya juu. Yeye daima anakutanguliza wewe muumba wake mbele yake katika yote, na hivyo kuwa hodari na kuwa Mkristo hodari. Vile vile yeye ni mpenda watu, mkarimu sana na mchapakazi wa mfano. Kwa juhudi zake kwa kipindi kifupi cha miaka 5, akishirikiana na wachapakazi wenzake, amefanikiwa kuleta mabadiliko makubwa hapa kwetu Tanzania. Kwa siku ya leo Mwenyezi, tunapokushukuru wewe kwa uwepo wake, tunamshukuru yeye pia kwa kukubali kututumikia kwa uhodari tena bila kuchoka. Na sasa Mwenyezi, tunamuinua kwako kwa namna ya pekee kabisa. Na kwa kuwa hivi karibuni nchi yetu inaingia katika kipindi cha mchakato wa viongozi kujinadi, tunamwombea rais wetu John Pombe Magufuli ulinzi utokao kwako, ili yeye pamoja na wengine wote wanaowania uongozi wawe salama kipindi hiki na zoezi zima lianze na liishe vizuri. Pamoja naye tunaiombea familia yake, mama yake mzazi, na pia sisi sote, ili tuwe wazima wa afya kiroho na kimwili, tayari kukutumikia wewe uliye muumba wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi tumshukuru Mungu kwa makofi mengi. Naomba nikaribishe mwenyekiti kwa muda mfupi, amkaribishe paroko na hatimaye paroko amkaribishe baba askofu mkuu na hatimaye baba askofu mkuu amkaribishe Mheshimiwa Rais aweze kuongea na waamini. Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkuu nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Sisi wa Katoliki wa Chamwino Ikulu, kwa heshima na taadhima tunashukuru sana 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 kwa maono na upendo mkuu wa Mheshimiwa Rais aliofanya kwa ajili ya parokia yetu, pamoja na ufadhili mkuu aliofanya. Kwa namna ya pekee kabisa tunashukuru sana. Miradi iliyofanyika hapa iko mitano. Mradi wa kwanza ni wa ujenzi wa kanisa jipya kama linavyoonekana, lakini mradi mkubwa wa pili ni ukarabati wa nyumba ya mapadre ambayo ilikuwa ofisi hapo awali. Mradi wa tatu ni ujenzi wa groto ya Mama Bikira Maria. Mradi wa nne ni umaliziaji wa choo cha parokia, na mradi wa tano ni uwekaji wa paving kwa ajili ya uwanja wa parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Miradi yote hiyo mitano imekamilika kama mnavyoiona. Sisi tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Kipekee kabisa tukuombe uridhie neno la ufadhili mkubwa. Tunaamini sisi wenyewe tusingeweza kufikia hapa tulipofikia leo, na pengine kama tungeweza kufanya kama hivi, pengine tuchukua muda mrefu sana. Tunatambua kupitia kwako, kauli yako na upendo wako kwetu, yamefanikiwa haya yote. Baba, tunasema asante sana. Nimalizie kwa kusema neno mpango wetu wa baadaye. Parokia tumeweka mipango ya baadaye. Kwanza, kutokana na miundombinu mizuri na maendeleo yaliyopo sasa hivi, tumeamua kuongeza eneo la parokia huku nyuma. Tumeshanunua ekari 2. Lile eneo linagharimu jumla ya shilingi milioni 15 na tayari tumeshalipa milioni 5, bado milioni 10. Mpango mwingine ni wa ujenzi wa uzio kuzunguka miundombinu hii. Kama mnavyoona, huu ni uwekezaji mkubwa umefanyika hapa, lakini hatuna uzio. Mtu yeyote anaweza kuingia. Pamoja na kwamba kutakuwa na ulinzi, lakini uzio utakuwa ndio mlinzi wa kwanza kwa ajili ya usalama wa miundombinu hii iliyopo. Huo ni mpango ambao tumeshajiwekea. Tayari tuko kwenye hatua za kutafuta michoro kwa ajili ya ujenzi wa uzio. Lakini mpango mwingine wa parokia ni ujenzi wa nyumba ya masista. Tunafahamu kwamba uwepo wa masista hapa utatusaidia sana katika shughuli za utume. Kuna mipango ya maendeleo ambayo sisi tumeifikiria, kwa mfano ujenzi wa shule ya chekechea. Masista watatusaidia sana katika kusimamia masuala hayo. Mpango mwingine wa maendeleo tuliokuwa tumejipangia ni ununuzi wa gari la parokia. Kwa bahati mbaya sana, baba paroko hana usafiri wake binafsi. Tulizoea maparoko wote waliokuja hapa tangu uzinduzi wa parokia hii tarehe 8 mwezi wa 12 2008, Mababa paroko wote waliokuwa wanakuja walikuwa na usafiri binafsi, ilikuwa inawasaidia sana katika utume wao. Tuna vigango viko kando kidogo, lakini kuna jumuiya. Sasa hivi baba paroko wetu hana usafiri. Tulikuwa tumeomba anapokwenda kutoa utume aidha kwenye jumuiya au kwenye kigango, wanaohusika na utume ule kule anakoenda, tuliwaomba watumie usafiri salama, lakini tunaona wakati mwingine usafiri unaotumika sio salama. Si vema baba akapanda bodaboda kwa ajili ya utume. Kwa hiyo tumefikiria tupate gari la parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jingine ambalo tunalifikiria sasa hivi, parokia imekuwa kubwa, tunafikiria pengine tuwe na rest house walau ya vyumba 5 6 hivi, kiasi kwamba wale wanaohitaji huduma za kupumzika kwa ajili ya kumshukuru Mungu na pengine kuomba. Tuna groto nzuri ya Baba Bikira Maria, tuna kanisa zuri, pengine mtu anataka utulivu katika maeneo haya kama yalivyo, basi iwe vema kwamba tuweze kupata nafasi hiyo, mtu afike apumzike pale kwa nafasi yake aweze kupata huduma hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio mipango yetu ya maendeleo. Baba Mheshimiwa Rais, tunakuomba usituchoke sisi wanaparokia wenzako, bado tunahitaji msaada wako. Kwa kadri itakavyokupendeza, basi unaweza ukatusaidia inavyowezekana. Kwa kauli hii kupitia kwako, tunawashukuru wale wote waliojitoa kwa nafsi, kwa uwezo wao, kwa hali na mali katika kufanikisha haya yote. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, kwa ruksa yako Baba Askofu Mkuu, sisi tumeamua kutoa kitu kama kumbukumbu kwa Mheshimiwa Rais kwa haya aliyotufanyia. Nikuombe Baba Askofu Mkuu ukabidhi hiyo posta kwa Mheshimiwa Rais kama kumbukumbu na shukurani yetu sisi wa Kristo wa Parokia Maria Imakulata Chamwino Ikulu. Mwisho nimalizie kwa kusema asante, lakini niendelee kukuomba Mheshimiwa Rais uridhie lile neno tulilosema ufadhili mkuu, kwamba kwenye vibao vyetu iendelee kutumika vile. Tunafahamu kwamba sisi tumesema lile ni tulivyoona sisi kama Wakristo, lakini tulimshirikisha baba yetu paroko, tukamshirikisha na baba askofu mkuu, na yeye vile vile aliridhia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristu. Nikushukuru sana mwenyekiti kwa yote uliyoyasema na umeyasema kwa niaba ya wana Chamwino, parokia ya Chamwino. Lakini naona najua tutakuwa na nafasi kidogo, naomba radhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nimtambulishe upadri, maana wataondoka bila hata kumfahamu. Naomba padri uje hapa uwasalimie wana Chamwino, wanakuona kwa mara, nadhani mara ya kwanza hata wewe kufika, sijui kama ni mara ya nne. Karibu padri.
Kristu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli, Na Mheshimiwa sana Baba Paroko, itifaki imezingatiwa. Napenda kuwashukuru sana kumpa heshima Mama Bikira Maria, ambapo mwaka 1961 Baba Mtakatifu Yohani wa 23, wakati nchi yetu inapata uhuru tarehe 9 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huo 61, aliweka nchi yetu chini ya Mama Bikira Maria. Na Mheshimiwa Rais wetu alipoamua sasa makao makuu yaanze, na hapa alikuwa akisali Baba wa Taifa, kadiri ya historia Baba Askofu, Baba wa Taifa alikuwa akisali kakiwa ka kigango kadogo. Na rais mwingine Mkatoliki aliyefuata Benjamin Mkapa, Mkatoliki, naye alikuwa akisali hapa. Na nasikia alipanua kidogo kile kigango cha Baba wa Taifa. Na amekuja aliyehamishia makao makuu hapa, akapenda kumpa mama heshima Mama Bikira Maria, akapanua kanisa na kumjengea Mama Goroto. Tuwashukuru hao Wakatoliki wenzetu watatu. Mambo yanayofanyika kimungu yanakuja kimuujiza kidogo, ili hatukulitafakari sana, lakini basi Mungu ana mipango yake. Mungu ana mipango yake. Mama Bikira Maria ni mama wa mkombozi wetu, ni mama yetu binadamu wote, ni binadamu aliyemtumikia Mungu kwa uaminifu. Na sisi tunapoombea viongozi wetu tunaomba wawe na moyo wa upendo kwa binadamu wote kama Mama Bikira Maria. Mimi ni Padre Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nilikuja kuungana nanyi mnapobariki kanisa lenu la parokia yenu. Kwa kweli sasa hivi linapendeza, na nchi zote duniani, hasa nchi zile zilizoanza na Ukristu, utakuta jirani na ikulu kuna kakanisa fulani. Kwa hiyo hili ni hekalu la Mungu ambalo viongozi wetu watakuwa wanachota busara za kimungu za kututumikia. Tunawashukuru waumini wa Chamwino kwa sala zenu na kwa ushirikiano mnaowapa viongozi wetu wa serikali. Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwa ufupi tu niendeleze shukurani kwa wale walioshiriki shughuli hii nzuri na ya kupendeza. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, si kusema kwamba tumewasahau hawa nitakaowataja. JKT chini ya Brigadia Charles Mbuge Ujenzi, Engineer Wambura kwa ramani, ndugu Joakim Nyingo kwa usimamizi mahiri, waumini wawakilishi waumini wote wengine, Felician Kapama, Selina Kavishe na Desmond Kaukile na wengine wote. Mungu awabariki sana. Mimi nipewa kazi moja tu, kumkaribisha Baba Askofu Mkuu aje kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Baba anasema karibu.
Mheshimiwa sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, wapendwa familia ya Mungu, muda mfupi ujao nitamkaribisha Mheshimiwa ongea na sisi, lakini kabla sijamkaribisha, nipende kualika wote mzungushe macho kanisani huko. Mnalionaje kanisa? Zuri, eh? Lakini kanisa la kwanza ni nini? Ni roho zetu, sio? Niwaombe sasa, mnapokuja hapa kanisani mkaona uzuri huu, mtamani na roho zetu zipendeze hivyo hivyo, si ndio? Basi naungana na wale wote walioshukuru, na mimi pia nasema asanteni sana kwa wote. Kileleni basi ni mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, bila kupoteza muda, naomba tuje utumegee busara zako. Karibu sana mheshimiwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Mwashamu Baba Askofu Mkuu Kinyaiya, Baba Dr. Charles Kitima, Katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Baba Paroko Maparara, Mwenyekiti wa parokia hii na timu yako yote ya uongozi, viongozi wote mliomo humu, ndugu waimbaji na ndugu wa Kristo wenzangu, kwanza nianze kwa kukushukuru sana Mwashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma kwa baraka zako na jinsi ulivyotuongozea ibada ya leo. Asante sana baba. Lakini pili, matokeo ya ujenzi wa kanisa hili umefanywa na Wakristo wote. Mtakumbuka ndugu zangu, wakati tunafanya mchango hapa, kila mmoja alitoa alichokuwa nacho. Nakumbuka katika siku hiyo mama kizee mmoja alikuja akatoa 5,000 yake aliyokuwa nayo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa huu. Mimi naamini mafanikio ya ujenzi wa kanisa hili umefanywa na ninyi wote ndugu zangu wa Kristo wa hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana ninyi, lakini nawashukuru pia wananchi wengine mbalimbali ambao siku hiyo tukitoa mchango hapa nilikuwa napigiwa simu na baadhi ya watu na wengine Waislamu. Nakumbuka nilipigiwa na mtu mmoja kutoka Dar es Salaam, yeye ni Muislamu, na akaja akakabidhi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Wadau ni wengi waliojitolea, na mimi kwa niaba yenu napenda niwashukuru sana. Lakini napenda kuwashukuru sana wasimamizi, mwenyekiti wa ujenzi huu ambao ni Baba Paroko pamoja na ndugu Joakim, ambao fedha tulizozichanga hawakuzira, na shetani alikimbia mbali katika kuhubiri roho zao ili wakashiriki katika tendo baya la kuzira hizo fedha, wakazitunza na zikatumika zote. Tunawashukuru sana Baba Paroko, tunakushukuru sana. Asante sana. Lakini tunawashukuru wajenzi. Wajenzi hawa mara baada ya kuwaeleza kwamba kesho muanze kujenga, hawakupoteza muda. Chini ya uongozi wa mkuu wa JKT lakini na vijana wake walikuja na kushiriki katika ujenzi huu. Katika vijana walioshiriki kujenga kanisa hili si Wakristo tu, walikuwa wa madhehebu mbalimbali. Waislamu wamejenga, Romani wamejenga, Wasabato wamejenga, KKT wamejenga, Anglikana wamejenga, waliookoka wamejenga, na wengine hata wale ambao hawakuwa Wakristo, kwa sababu ndicho kilikuwa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa. Nilichokiomba, tukawapa hizo fedha ambazo zilikuwa zimechangwa na ninyi na zimechangwa na wananchi wengi katika ujenzi wa kanisa hili. Napenda kwa niaba yenu niwapongeze sana kwa sababu wamefanya kazi iliyo nzuri sana.
Na huu ndio umoja wa Watanzania, kwamba madhehebu yote yanashiriki kwa pamoja, na huu ndio upendo. Na huu ndio upendo. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ndio maana nilisita sana kuambiwa mimi ni mfadhili mkuu, kwa sababu ninaamini waliofadhili kanisa hili ni wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kukamilisha. Nilisita kubeba heshima hiyo ambayo mimi sistahili. Mimi nilitoa mapendekezo, nikachangia kidogo nilichokuwa nacho, lakini kimechangiwa kingi na wale walioshiriki kujenga, kimechangiwa kingi mliotupa nguvu zenu, kimechangiwa kingi na hawa waliotunza hizi fedha tulizowapa, kimechangiwa kingi hata yule mama kizee wa miaka zaidi ya 80 aliyekuja akachanga shilingi 5,000. Michango hiyo yote hata ya shilingi 1,000, shilingi 500 ndiyo imelifanya hili kanisa lifike katika hatua hii. Kwa hiyo pongezi ni sisi sote, na pongezi kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu wetu aliyetuumba, kwa sababu yeye ndiye anastahili sifa hizi zote ambazo amewagusa kila mmoja kwa wakati wake, kwa kipindi chake, na tukaweza kushiriki kwa pamoja katika kulijenga hili kanisa. Lakini kubwa zaidi, pongezi nyingi zikuendee wewe Baba Askofu, kwa sababu ndio kiongozi wetu mkuu ambaye uko hapa na umekuwa ukitusaidia katika kutuombea na kuliweka kanisa likasimama kama ulivyotaja leo kwamba wewe ndio Petro na katika wewe tutalijenga kanisa lako. Baba Askofu, mengi umeyazungumza na mengi yamehubiriwa hapa, lakini nimefurahi pia kumwona Father Kitima. Huyo ni rafiki yangu wa siku nyingi. Alikuwa ndio Vice Chancellor wa St. Augustine, chuo kikuu cha kule Mwanza, na baadaye akateuliwa kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Na leo nimefurahi kuja hapa. Yale mengine mengine maviporoporo yanayobaki baki kule, na kwa sababu wewe ndiye katibu mkuu wa maaskofu wote, hata hili la fence unaweza likakugusagusa kidogo, ukaangalia angalia yale yanayobaki baki huko ili utusaidie sisi. Lakini parokia ya Chamwino ina raha yake, ni parokia yenye upendo mkubwa. Hata nyimbo mnaona zinavyogusa hapa, pana raha yake. Na mimi nataka nikueleze Father Kitima, hapa ni mahali pa raha, na hapa kweli uwepo wa Mungu upo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini Baba Askofu, kwa ruhusa yako nilikuwa niombe kitu kimoja. Kanisa hili wameshiriki watu wa madhehebu mbalimbali kulijenga. Wamechangia watu wa madhehebu mbalimbali. Na kiukweli mahali ambapo ni makao makuu ni lazima pazungukwe na watu wanaomtukuza Mungu. Sio wa dhehebu moja tu, lakini wa madhehebu yote kadiri ya uwezo utakavyokuwa unaenda. Baba wa Taifa alipopachagua hapa kuwa makao makuu, makao makuu mahali popote ni lazima paende na Mungu, kama alivyozungumza Father Kitima. Kama utaniruhusu Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama tulivyoanza kuchangia kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa kanisa hili na maeneo mengine, kama utaniruhusu, na hili nakuomba sana Mhashamu Baba Askofu, kama utaniruhusu na kama sitakukwaza, basi tutumie siku ya leo pia tuchange angalau tuanze kujenga msikiti Wa ndugu zetu Waislamu ambao msikiti wao ni mdogo, nao wako pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na baadhi ya wasaidizi wangu wengine ni Waislamu, na nataka niwatajie mmoja tu. Kuna Alhaji, huyo ameshaenda kuhiji mpaka Maka, lakini ni msaidizi wangu. Ninapoingia humu inabidi lazima aingie kanisani, lakini inapofika siku yake ya kwenda kumtukuza Mungu Mola wake, nimeambiwa kuwa ule msikiti bado haujawa mkubwa mzuri na kadhalika. Katika upendo huo huo wa Kristo, ambayo ndiyo amri kubwa tuliyoachiwa sisi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo, tukianzia na wewe Baba Askofu, uniruhusu leo nichukue kikapu, ili kama sitachukua muda wako mwingi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wenzangu tuanze kuchangia, ili hizi fedha tutamwomba Baba Paroko angalau akaziwasilishe kwa shehe kwenye msikiti wetu, na tutajipanga taratibu namna tutakavyoweza kuukarabati. Tukimaliza hivyo, tutaendelea tena kwenye kanisa lingine, kama ni la Anglikana, kama ni la KKT, kama ni la Wasabato, kama ni nini, ili utukufu wa Chamwino katika kumtukuza Mungu ukasimame katika maisha yote. Sasa Baba Askofu, kama unaniruhusu hivyo, naangalia angalia kikapu hapa. Umeniruhusu Baba Askofu? Aha. Asante. Baba Askofu Mkuu amechangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Ehe, mwanze kumiminika kuja hapa. Mimi nachangisha tu ndugu zangu. Alhaji, njoo hapa uchangie. Kama ziko nyumbani wewe sema tu utaleta kiasi gani. Alhaji ataleta 300,000. Father Kitima, nakusubiri wewe. Jamani, mje haraka haraka tu save time. Ni shilingi ngapi? Taja kabisa Baba Askofu. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu.
100,000.
100,000 Father Kitima. Hebu sema kidogo baba.
Kristo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tumefahamiana naye siku nyingi sana, mwaka 2001, na kwa sababu ya uchamungu wake alikuwa karibu daima na maaskofu, na nimemfahamu kupitia kwa maaskofu, na hata leo anachokifanya inaonyesha namna gani anawapenda Watanzania. Kama mnavyojua, yeye kuna vitu amevifanya, kama ni yeye ataendelea mwaka huu au mwingine atachukua, lakini mjue kuna vitu vikubwa amevifanya vya kuifanya nchi yetu iende mbele. Pia kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaelekea kuvishindwa. Kwa mfano rushwa, kwa Kiingereza tunasema ame crack down corruption. Ni mfano kwa nchi zote za Afrika, na hii nchi zote zinashangilia, na ukipita kila mahali wanasema tupeni sisi Rais Magufuli aje kwenye nchi yetu. Lakini mengine ni mengi. Sasa mimi ninamwombea, na mlipoona anaombewa hapa sasa hivi wanapita wabunge, madiwani, kila mtu anaenda kanisani kwake, msikitini kwake kuombewa. Kwa hivi mumuombee, na wengine wakija Wakatoliki wanaotaka kuja kwenda Ikulu na wenyewe muombee hapa hapa. Lakini huyu ambaye ni mwanaparokia wenu mumuombee kwa nia yake. Tunasikia ametia nia kwenye chama chake, basi mumuombee, na wengine kwenye vyama vyao muombee, si ndio?
Kwa hivi Mheshimiwa, sisi tunakuombea afya njema na nia zako njema ziweze kufanikiwa.
Ametoa 100,000. Muharakishe jamani, mjipange mstari. Najua hela zimo huko huko kwa ajili tukajenge msikiti. Na baba paroko hapa Maparara. Unachangia kiasi gani baba? Amechangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana. Ehe. Haya.
Mimi naitwa Dismas Ngusa Samike, ni katibu wa Rais, lakini vile vile ni mmojawapo wale ambao kanzu zilibana na niko kwenye utume wa ndoa. Kwa hiyo nachangia shilingi milioni 1.
Haya. Huyu alikuwa awe padri akahana wito. Ehe. Baba Askofu, labda tunakuibia muda wako baba. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwashusa, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, na mimi nachangia shilingi 500,000.
Anachangia 500,000. Asante sana. Dr. Ngwale
Naitwa Dr. Ngwale, mimi ni daktari wa rais. Nachangia 500,000.
anachangia 500,000. Huyu ni kutoka KKT. Asante sana Dokta.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Dr. Kisenge, mdogo wake Dr. Ngwale, nachangia 300,000.
Anachangia 300,000 Dr. Kisenge. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Lieutenant Kanali George William Nyisa. Mimi ndio nasimamia ujenzi wa pale Ikulu na pia nasimamia pa ujenzi wa kanisa. Kwa leo naomba nichangie shilingi 500,000. Lakini kwa sasa hivi nitatoa 100,000, nitawasilisha 400,000. Kristo.
Huyo Lieutenant Colonel anachangia 500,000, ametanguliza 100,000. Asante sana Lieutenant Colonel, Mungu akujalie sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Joakim Nyingo, muumini wa parokia ya Chamwino. Ninachangia shilingi milioni 1.
Ndugu Nyingo anachangia milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wetu hapa Chamwino.
Kristo. Naitwa Jara Kimilinga, nachangia 200,000, naanza na 50,000.
Anachangia miringa 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Fares Maharage, nachangia 100,000.
Maharage anachangia 100,000. Jina zuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Johari Mfalamagoa, ni muumini wa hapa, nachangia shilingi 100,000.
Faramagoa anachangia shilingi 100,000.
Tumsifu Yesu.
Waimbaji bado sijawaona mkichangia, na huku mchangia haraka haraka, hata kama ni shilingi 1 ilete tu ikajenge msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Miraji, nachangia 100,000.
Miraji anachangia 100,000. Asante sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Musa Lulandala, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais. Changia 400,000, lakini leo nitaanza na 350,000.
Lulandala anachangia 400,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Ali Bujiku. Kwa vile mimi ni mdogo nitachangia 500,000.
Huyu anaitwa Balozi Ali Bujiku anachangia 500,000. Anatanguliza 300,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Agustini Masesa, muumini wa Chamwino, nachangia 500,000.
Masesa anachangia 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Lazaro Ndenji, DSO Chamwino, nitawasilisha 500,000.
DSO Chamwino atawasilisha 500,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Jotham Mazima, naahidi 200,000 nitaileta kesho.
Mazima anaahidi 200,000. Mwenyekiti, sijakuona ukija hapa kuchangia pamoja na msaidizi wako. Ni mke wako au
Tumsifu Yesu Kristo.
makamu? Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Deo Ndejembi, ni muumini wa kanisa hili na nitachangia milioni 1 Mheshimiwa Rais.
Hujasema kwamba umeteuliwa kugombea ubunge kwenye jimbo hili.
Na nimeteuliwa kugombea ubunge katika jimbo hili la Chamwino, jimbo lenye neema na baraka za Mungu, kwa maana ndiyo ikulu ya nchi yetu ilipo.
Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, nitachangia milioni 1, lakini kwa leo nitatoa 100,000 na nitawasilisha hiyo hela iliyobaki.
Anachangia milioni 1 mbunge wenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Wambura Wambura, nitachangia 500,000.
Wambura Wambura anachangia 500,000.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Naitwa Engineer Deogratias Wambura, nitachangia 500,000.
Injinia Wambura anachangia 500,000. Naomba muwe mnaandika majina huko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Nana nani? Mama njoo moja tu moja huko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Ferdinand Komba, mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, nachangia shilingi 100,000 taslimu.
Ferdinand Komba anachangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Helena Kinigwa, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia. Nitachangia shilingi 50,000, sasa hivi natoa shilingi 10,000.
Asante sana makamu mwenyekiti. Hiyo 10,000 bado hujaitoa sasa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Amechangia 5,000, elfu ngapi? 50,000, si ndio? Asante sana makamu mwenyekiti.
Naitwa Desmond Haukila, muumini wa hapa, nitachangia 100,000, sasa naanza na 50,000.
Muumini wa hapa anachangia 100,000. Mwakira, si ndio? Haukira. Haya, asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Meja Godwin Mapunda, msimamizi wa operations za ujenzi JKT. Nachangia 300,000, hapa natoa 100,000.
Asante sana Meja Mapunda anachangia 300,000. Asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa David Msimbe, katibu wa parokia ya Chamwino, nachangia 100,000, kwa sasa natoa 50,000.
Katibu wa hapa ndugu Msimbe. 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 Aha, umechangia ngapi Msimbe? 100,000. Haya, asante sana ndugu Msimbe.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Captain Karunga, afisa mahusiano ujenzi Ikulu. Tachangia shilingi 200,000, hapa natoa shilingi 50,000.
Captain anachangia 200,000. Asante sana Karunga. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Dr. Godfrey Mbabaye, ni muumini wa KKKT na changia shilingi 200,000.
Muumini wa KKKT achangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Unaitwa nani? Dr. Godfrey. Asante sana Doctor.
Kristu. Naitwa Joyce Fiso, nachangia 100,000, natanguliza 50,000.
Asante sana Joyce anachangia 100,000.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Naitwa Imelda Kalolo, nitachangia 300,000, natanguliza 100,000.
Imelda Kalolo anachangia 300,000. Asante sana mama. Shukuru sana.
Kristo. Naitwa Deogratias Rutazaa na ahidi mifuko 15 ya simenti nitaitoa kesho.
Asante sana Rutazaa ameahidi mifuko 15 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa hapa Chamwino. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dodoma tutachangia kamati tendaji 100,000 tutaileta. Lakini mimi binafsi kama katibu msaidizi wa parokia nitachangia 50,000 nitawasilisha.
Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo 150,000. Asante sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Nyangeta Kazimili, nachangia 100,000.
Kasmiri anachangia 100,000. Asante sana mama.
Naitwa Catherine Dahani, katibu wa CCM mstaafu wa mkoa. Na nitatoa 20,000, nachangia naanza 10,000.
Huyo ni mtani wangu Mgogo, katibu mwenye. Asante sana katibu wa UWT.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Maria Sefu, nachangia 30,000.
Maria Stefan amechangia 30,000. Asante sana mama. Mungu akubariki kwa ajili ya msikiti. Haya, weka na mtoto amenipa kabisa. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Naitwa Felician Kapama, ni mwenyekiti wa kamati hii ya ujenzi hapa. Ninachangia shilingi 100,000, ahadi nitaitoa kesho.
Asante sana, anachangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Alhaji Mtarajiwa Isa Michuzi, msaidizi wa rais, nachangia 200,000.
Ndugu Mchuzi anachangia 200,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Onesfori Chami, ni mgeni Chamwino na ni mara ya kwanza kusali hapa. Kwa ajili ya jitihada kubwa zilizofanyika hapa, naomba kuchangia shilingi 50,000 keshi.
Anachangia 50,000. Asante sana baba. Waimbaji bado mnaniangusha. Hata kama na shilingi moja ilete tu hapa, ndio baraka yenyewe.
Kwa jina naitwa Neema Anthony, nachangia 100,000.
Neema Anthony amechangia 100,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Ndahani Chinanga na Ndahani, nitachangia mifuko miwili, nitaileta kesho kutwa ya simenti.
Ndahani anachangia mifuko miwili ya simenti. Asante sana kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naitwa Peter Simba, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chamwino Ikulu, nitachangia 50,000.
Atachangia 50,000. Asante sana mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Scholastica Rafael, nachangia 20,000.
Asante sana. Scholastica amechangia 20,000 huyu mama. Asante mwanangu, Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Beatus Edward Mmelo, nachangia shilingi 5,000.
Amechangia 5,000 mtoto huyu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Antonia Mzenga anachangia shilingi 50,000.
Antonia Kizenga anachangia 50,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Gerson Msigwa, msemaji wa Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, nachangia shilingi 500,000.
Amechangia Msigwa shilingi 500,000.
Kristo. Kwa majina naitwa Gaudensia Chinugula kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Ana, nachangia shilingi 5,000, natanguliza 2,000, nitaleta 3,000.
Asante sana mama. Mungu akubariki sana agu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Joseph Charanga, msaidizi wa Rais, nachangia 100,000.
Asante sana, anachangia 100,000 Sahago.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Everius Siridion Ruganuza, nachangia shilingi 10,000.
Ruganuza amechangia shilingi 10,000. Asante sana mwimbaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Ekonia Eugene Ngimba, kaimu katibu UVCCM wilaya ya Chamwino, nachangia 20,000.
Anachangia 20,000. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Alphonse Chalahani, nachangia shilingi 5,000.
Anachangia shilingi 3,000 Charahani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Edita Rutaizi, Bwana changia shilingi 5,000.
Edita amechangia 5,000. Asante sana kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Rafael Luoga na ahidi 20,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Luoga na ahidi 20,000 kwa sababu ya msikiti. Namalizia tu baba haraka haraka.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Juma Kengere, nachangia shilingi 100,000.
Kengere anachangia 100,000. Kanali, bado hujatoa hela. Njoo hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa John Chacha, ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nachangia shilingi 100,000. Ni msaidizi wa rais, mpiga picha. Asante.
Chacha anachangia shilingi 100,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Kanari Bernard Mlunga, nitatoa mifuko 20 ya simenti.
Kanali atatoa mifuko 20 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Dismas Safari Johni, ni mwenyekiti wa Yohani Mbatizaji, natoa shilingi 10,000 Mheshimiwa Rais.
Asante sana mwenyekiti, anatoa shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Anthony Matthew Mlewa. Mimi nitachangia shilingi 5,000.
Mlewa amechangiwa shilingi 5,000. Hii hapa sasa, ilete sasa, iko wapi? Utaleta. Njoo hapa nikushike mkono mwanangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Yusta, nachangia shilingi 10,000.
Yusta anachangia shilingi 10,000. Asante sana Yusta.
Kristo.
Tumaini letu.
Mimi natoa 2,000 mkononi.
Anachangia shilingi 2,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Devota Matiasi na ahidi shilingi 10,000.
Devota Matias anaahidi shilingi 10,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Feliciana Kapama na ahidi 500.
Analeta 500,000. Asante sana mama, asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Priska Mwamdali, naahidi 10,000 natanguliza 2,000.
Anaahidi 10,000 anatanguliza 2,000. Asante sana baba. Haya Captain, asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Captain Masudi, ni engineer, niko Ikulu Ujenzi, nachangia mifuko 10 ya simenti.
Captain Masudi analeta mifuko 10 ya simenti. Asante sana Captain.
Naitwa Sergeant Freddy Marambugi, msimamizi wa ujenzi, tachangia 100,000.
Anachangia 100,000 ya Sergeant. Asante sana. Asante sana.
Kwa jina naitwa Koplo Mwashuya, naahidi 100,000. Leo natanguliza shilingi 10,000. Ni mtu wa manunuzi.
Asante sana Koplo, 100,000 anatanguliza shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Otomari Peter, nitachangia 50,000.
Peter anachangia 50,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Volunteer Corporal Valence Venance Thomas, nachangia shilingi 10,000.
Anachangia shilingi 10,000. Asante sana volunteer.
Naitwa Serviceman Hamisi, nachangia shilingi 10,000.
Serviceman Hamisi anachangia shilingi 10,000. Asante sana.
Naitwa Serviceman Bayo, natoa shilingi 10,000.
Bayo anatoa shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Lecho Edward Mazengo, naahidi shilingi 5,000.
Mazengo anatoa shilingi 5,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Bai na naahidi lori 5 ya mchanga kesho.
Analeta lori 5 za mchanga kwenye ujenzi wa msikiti kesho. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachangia, naitwa Paul Kibona, ninachangia 60,000 lakini iko kwenye dola.
Huyu Kibona anachangia 60,000 ambazo ni dola kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana Kibona, tumekubona.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Simon John Tupa, nachangia shilingi 5,000.
Tupa amechangia shilingi 5,000.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Selina Kavishe, nachangia shilingi 5,000.
Selina Kavishe amechangia shilingi 5,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mary Edward nachangia 2,000.
Mary Edward amechangia 2,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Esther Chejere, nachangia shilingi 5,000.
Esther Chigera amechangia 5,000. Asante Chejere.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Enata Rutazaa anachangia shilingi 20,000.
Rutazaa amechangia shilingi 20,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Gladness Stanislaus, naahidi shilingi 5,000.
Huyu anaahidi shilingi 5,000 mtoto wa Stanislaus. Asante mama. Tumalizie na hawa sasa, wengine watachangia siku nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Victoria Liamanza, nitachangia mfuko moja wa simenti, nitatoa 5,000 sasa.
Liabanza atachangia mfuko mmoja pamoja na shilingi 5,000. Asante sana mama.
Kristo. Kwa majina naitwa Eliza Lipina, nachangia 10,000.
Amechangia shilingi 10,000. Asante sana mama.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Thomas Masiko, nachangia shilingi 10,000.
Thomas anachangia shilingi 10,000. Asante sana baba.
Kristo kwa mara nyingine.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nimetumia ujumbe hapa na mkurugenzi wa halmashauri kwamba atawasilisha milioni 1, lakini mkuu wa wilaya Vumilia Nyamoga atawasilisha 500,000 na meneja wa NMB atawasilisha 200,000.
Asante sana. Kwa hiyo jumla 1,700,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nachangia shilingi 2,000.
Asante sana kwa mchango kwa ajili ya msikiti wetu Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Veneranda Machangu nachangia shilingi 10,000.
Machagu amechangia shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Agnes Chechere nachangia 2,000.
Agnes amechangia shilingi 2,000, mwimbaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Odilia Mnemele nachangia shilingi 10,000.
Memela anachangia shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mary Sanka nachangia shilingi 10,000.
Mary Sanka amechangia shilingi 10,000. Asante mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kwa jina naitwa Franco Mnyang'ali, nachangia shilingi 10,000.
Franco Mnyang'anyi, si ndio? Mnyang'ali amechangia shilingi 10,000. Asante baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ezekiel Pasco, nachangia shilingi 5,000.
Pasco amechangia shilingi 5,000. Asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Jennifer Bonaventura, nachangia 12,000, natoa 2,000, 10,000 nitadai.
Bonaventura amechangia 12,000, anatanguliza 2,000.
Kristo. Naitwa Dennis Aidan, nachangia 2,000.
Dennis anachangia shilingi 2,000, mwimbaji. Asante sana baba.
Kristo.
Tumaini letu.
Nachangia 10,000.
Nani jina? Mpiga picha.
Majina naitwa Mteule daraja la pili Juma Kazale, niko Ujenzi Ikulu.
Asante sana. Warrant Officer 2 umechangia shilingi 10,000.
Mheshimiwa Rais samani, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimepokea ahadi toka kwa Bendera ambaye ni Dasi Rungwe shilingi 200,000, Teddy Mapunda shilingi 500,000, Charles Kichele ambaye ni mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali shilingi 800,000, pamoja na Eusebi Molia huyu anatoka Arusha shilingi 100,000.
Asante sana. Kwa hiyo jumla ngapi hizo?
Jumla ni 1,600,000.
Tunawashukuru sana hao walio wamejuaje kama tunachanga hapa? Wamejuaje?
Mheshimiwa Rais, tukio hili linaonyeshwa live kwenye TV linaonekana, na kwa hiyo wananchi walikuwa bado wanaendelea kutuma message mpaka sasa hivi wanaendelea kutuma message na ahadi mbalimbali tuendelea kuzipokea.
Basi tunawashukuru sana hao wanaotuangalia. Jumla milioni
1,600,000 ndio ahadi nilizopokea.
1,600,000. Wakati wa ujenzi wa kanisa hili Rostam Aziz alituchangia milioni 20. Kama ananisikia huko na kwenye msikiti nako achangie milioni 20. Bwana Yesu asifiwe. Aya.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Shabani Isa Mponda, ni muumini katika ule msikiti.
Ndiyo.
Nachangia 100,000 hapo.
Shabani Mponda, muumini katika msikiti huo, amechangia shilingi 100,000. Asante sana baba.
Mheshimiwa Rais, nimepokea simu hapa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Mahenge. Amesema yeye anachangia milioni 1.
Asante sana Dr. Mahenge amechangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Mimi naitwa Matias Malima Chiloya, nachangia shilingi 5,000.
Matias Chiloya amechangia shilingi 500,000. Asante sana baba.
Samani Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mavunde ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Dodoma anachangia shilingi milioni 1.
Anachangia milioni 1 Mheshimiwa Mavunde. Asante sana. Mbunge wa Dodoma mjini.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Emmanuel Mavunde, nachangia shilingi nadhani shilingi 250,000.
Huyo ni Mavunde mwingine naye anachangia 200,000 na ngapi? 250,000. Sasa mimi nilifikiri Baba Askofu tusikuchoshe sana. Aliyekuwa anajumlisha zimefika ngapi?
Zimefika 18,021,000.
Zimefika milioni 18,021,000, lakini pia kuna mifuko ya simenti na malori ya
Mifuko ya simenti 48 na lori 5 za mchanga.
Asante sana. Tunawashukuru sana wote waliochangia.
Samahani Mheshimiwa Rais, tukijumlisha na za Rostam Azizi zitafika milioni 38 na 21,000.
Ndio. Milioni 38
Na CRDB naambiwa wameichangia milioni 10, kwa hiyo itafika milioni 48. Nsekela yule mkurugenzi mtendaji Majid Nsekela,
na mkurugenzi mtendaji wa CRDB alichangia pia katika ujenzi wa kanisa hili. Kwa hiyo zimefika ngapi?
zitakuwa zimefika 38, zitakuwa zimefika 48 na 21,000.
Milioni 48 na 21,000. Tunawashukuru wote waliochangia. Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa ruhusa uliotupa kwa ajili ya kuchangia msikiti wa Chamwino. Huu ni upendo wa pekee. Huu ni upendo wa Watanzania. Tukishamaliza pale tutaingia tena kanisa lingine hata la Wasabato. Tukimaliza tena tunaenda Walutherani, tunamaliza tunaenda Anglikana, ili Chamwino yote izungukwe na mahali pa kuabudia ambapo watakuwa wanamtukuza Mungu na Mungu aonekane kwenye mahali hapa pa makao makuu. Baba Askofu, nakushukuru sana wewe, asante sana. Naomba tumshangilie sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa upendo wa pekee aliyouonyesha hapa. Asante sana Baba Askofu. Naomba Baba Askofu nikukabidhi, utajua sasa kama utamkabidhi paroko, ziende zikakabidhiwe kule ili tuwe na kamati hiyo hiyo kwa ajili ya kujenga msikiti wa Chamwino. Asante sana baba.
Upendo ulioje! Naomba nimkabidhi paroko pamoja na ndugu yangu Joakim. Naomba ndugu Joakim uje. Naomba nikukabidhi wewe na paroko fedha hizi na nyingine zote zitakazochangwa kwa ajili ya msikiti wetu. Na mufuatilie kwa karibu kabisa kama mlivyofuatilia kanisa hili. Once again, thank you so much. Nipende maneno yameisha sasa. Isipokuwa nimejifunza kitu kingine leo. Sikujua Mheshimiwa Rais ana wasaidizi wa kila rangi na kila dini na kila kabila. Kweli inaonyesha ni mtu wa watu na hana ubaguzi na mtu. Na hilo la kuchangia msikiti, mara ya kwanza nimeliona likifanyika kanisani kivile, tena bila wao kuja kuomba hapa. Baba, asante, you are great, you are really good. Na unazidi kutufanya tuwe wamoja baba kama taifa, ambayo ni ile tunu niliyosema pale mwanzo. Kiongozi hodari awe na tunu hiyo, kutufanya watu wa amani, mshikamano na upendo. Asante, asante, asante. Sasa tusimame tupate baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Tukio linalofuata ni la picha hapo nje. Naomba kamati tendaji waende nje, kamati ya uchumi na fedha na ujenzi, Injinia Wambura na wageni waalikwa. Lakini kwa wawakilishi wetu naomba Mzee Nyakumba, Mzee Wambura, Antonia Mzenga, Elia Ngimba na Edita Utaizibwa kwa ajili ya picha. Naomba tuzingatie muda kidogo.
Ya kuja Rais mkuu na sasa. Asante, tuko tayari. Tusimame pamoja. Rais kusogea hatua moja mbele, nashukuru. Haya, hiyo kamati tendaji. Asante, tunashukuru, picha hiyo imekamilika. Asante kamati tendaji. Naomba kamati ya ujenzi na injinia tafadhali. Kamati ya ujenzi tusimame hapo tupige picha, na wengine ambao kanisani, wawakilishi walio haya, vijana waliotumikia kazi mimi pia niliifanya. Karibu sana. Wale vijana wa JKT mko wapi? Mtakuja msimame hapo nyuma na nyinyi mpata picha ya kumbukumbu. Asante, picha imekamilika. Vijana wa JKT tafadhali, twende haraka haraka. Awi. Haya, msonge maua.